Asante sana media kwa kunitembelea. Kwa majina ni Wambilianga. Nasoma katika shule ya msingi ya Matopeni Primary School. Na niko tayari kwa mahojiano, ama sijui mnaitanga aje maswaliano. Katika shule ya Matopeni nimesoma katika darasa la pili. Nasoma katika darasa la pili na nimesoma takriban miaka 15. Katika shule ya Matopeni najihusisha na michezo mbalimbali kama vile goalkeeper, na nimekuwa nikikamata mpira katika shule ya Matopeni karibu hizi miaka 15. Naweza sema ya kwamba hii goalkeeper imenisaidia. Nimepata fursa ya kukunywa soda na mkate. Nimepata hata fursa pia ya kupanda basi. Katika maisha yangu sikuwa nimewahi panda basi ama gari kubwa. Challenges ambazo napitia ni kwamba najua niko na marafiki yangu anaitwa Sipati. Yeye ako katika darasa la 8 na pia yeye pia anajihusishanga na michezo. Yeye huwa anacheza namba 9. Sasa wakati wa baada ya michezo, kwa sababu mimi ni goalkeeper wa shule, huwa tunapewa mikate na yeye ndiye anapewa mikate na soda akagawie watu. Na ni mara mingi wakati napewa soda na mikate, anakula mkate moja na nusu, mimi ananipea nusu na soda nusu. Nilihisi vibaya sana ndani ya moyo wangu. Nilihisi vibaya na ni vibaya sana kunyanyasa wanafunzi wenzako. Hata kama wewe uko darasa la juu, heshimu mwenzako. Ni mara mingi ananitusi, Sipati amenitusi, ananiita mimi niko na ndevu. Hata nimenyoa juzi ndio angalau matusi imepungua kwa sababu amekuwa anatumia ndevu zangu kunitusi. Sipati amenifanyia mambo mingi. Media, sijui kama hata mshaiona. Yaani ningekuwa na uwezo ya kurekodi video, ningerekodi muone vitu ambayo Sipati amenifanyia. Kunitusi, kuninyang'anya mikate. Kuna siku ingine akaniambia ati mimi nakanyaga chini, ati sina viatu. Akanicheka na akaniambia jambo moja ya kwamba ati niende kwao nikachungie baba yao ng'ombe, nikachungie baba yao ng'ombe. Kwa maana ya kwamba mimi niende nikuwe mfanyikazi wa kina Sipati. Hiyo kitu iliniuma sana mtangazaji. Sipati amenifanyia maovu mingi. Mimi namuombea tu kwa sababu yeye ni candidate. Mwaka ukikamilika, mimi ninapoenda darasa la 3, yeye aende shule ya sekondari. Namtakia tu fanaka kwa sababu hata Biblia inasema usilipishe baya kwa baya. Iwapo mwenzako anakufanyia mambo mbaya, usilipishe mbaya kwa baya. Ndio. Wakati mwingine nasikia kukufa moyo, lakini nikikumbuka ya kwamba masomo hayana mwisho. Isitoshe, pia mimi naona ni kama niko na talent. Niko na talent. Nafikiri ni kama mliona rap yangu, nilirap rap yangu moja hapo. Nafikiri mliona kama Wasafi Media na mkaamua kunitafuta. Na pia nikaweza kuelezea challenges zangu. Ningependa siku moja nikutane na Diamond Platnumz. Mmekuja na yeye? Nyinyi ni wafanyikazi tu.